Kama utani utani hivi, mama njoo kutoka Moshi. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya huyo mama. Shujaa wa Bwana. Nilienda nyumbani, nilimkuta mwamba huyu hapa. Bwana asifiwe. Uko poa? Haleluya. Unaendeleaje? Rafiki yangu unaendeleaje? Una nafuu? Hebu niambie ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa hapa. Nilikuwa naumwa hapa sana.
Umeumwa miaka mingapi?
Mitatu, akasema ni sukari inanisumbua.
Yaani unaumwa hapa alafu wanakuambia sukari.
Ndio.
Ehe, ikawaje sasa kwenye kuumwa kwako kote?
Nimekuja hapa kwa Mwamposa leo, nina nafuu kabisa.
Sema amen. Umekuja hapa
Kwa Mwamposa.
Amen. Amekuja kwa Mwamposa hapa, ana nafuu kabisa. Haleluya. Mwamposa anaitwa jina lake Askofu Allen Chibaluwa, tetemeko la dunia, anapatikana Dodoma. Miguu yake pia ilikuwa inauma, si ndio?
Ndio, sasa hivi nina nafuu.
Huoni shida? Nilikuwa namuona anatembea kwa kuchechemea. Hebu niambie, imeanza kukuuma miaka mingapi?
Mitatu.
Na yenyewe ni miaka 3.
Ndio.
Yaani we baada ya kufika tu mimi pale miguu
Nikakutana na Mwamposa ndio sasa nina nafuu.
Sisikii kama watu wanampigia Yesu makofi. Haleluya. Hebu tembea tukuone kama kweli una nafuu. Wow. Haleluya. Kule Uchagani kuna milima, miguu ikiuma inashindwa kupanda. Ona sasa, ameshakuwa msichana tayari. Piga Yesu makofi mengi. Haleluya. Wow. Ubarikiwe sana. Hautaumwa tena. Wewe hauna sukari, ila yalikuwepo mapepo yaliyojitambulisha kama sukari. Na hayo mapepo, nyosha mikono yako miwili kwa Bwana. Bwana Yesu, asante. Neema yako uliyoiachilia, nguvu za Mungu zimeenda kumponya kwa jina la Yesu. Pepo uliyejigeuza wewe kuwa sukari, kwa jina la Yesu toka, hautarudia tena, hautarudia tena kwa jina la Yesu, hautarudia tena kumsumbua huyu bibi kwa damu ya Yesu Kristo. Nakomesha mateso, uwe mzima kwa jina la Yesu. Yote yamekwisha. Amen. Una la kusema?
Hapana.
Barikiwe sana. Pigeni Yesu makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.